Na gavana wa kaunti ya Kitui mapema hii leo alipigwa ama alirushiwa mawe na waombolezaji ambao walikuwa wamejawa na hasira pamoja na hamaki na kulazimika kuondoka mazishi aliyekuwa meya wa Kitui Martha Mwagangi. Baadhi ya wenyeji wanadai kuchukua hatua hiyo wakidai kuwa usimamizi wa kaunti ulichangia kifo chake. Hussein Mohammed anaarifu zaidi.
Mvutano katika mazishi aliyekuwa meya wa Kitui Martha Mwagangi aliyeuawa mapema wiki jana. Matukio ya rabsha yalishuhudiwa punde tu Gavana Malombe alipowasili katika kitongoji cha Kianika mjini Kitui. Gavana Malombe akiandamana mkewe pamoja na maafisa wa polisi walizuiliwa na wakazi ambao walizidi kumzomea.
Tutakuwa kila on Wednesday tukipanga every week tutaandamana mpaka kwa Mr. Bungo, mzigo aende nyumbani.
Mazishi hiyo iliyohudhuriwa na wanasiasa akiwemo aliyekuwa waziri wa ardhi Charity Ngilu pamoja na wakuu wengine ilisalia kutibuka, huku wengi wakijeruhiwa akiwemo kasisi aliyekuwa akiongoza. Kumekuwa na hasira tangu kifo cha Bi Mwangangi ambaye aligongwa na gari la wazimamoto la kaunti ya Kitui. Hussein Mohammed, KTN News.